Jamaa Spiderman mwenye ana acting Spiderman.
Jidishi kwa jua ulali.
Walai. Tajidishi baadaye.
Unasema utajidishi lakini hutalala.
Baadaye.
Hebu sikizia hizi mics nani Kiara kwanza.
Check check.
Kwanza Greg ongea.
Unataka nitusi Baha.
Gikuyu wa Murang'a
Wanatingisha hiyo ngoma inanga sense. Kikuyu wa Murang'a
Kiara.
inazungusha tenje.
anatoa wapi madieba?
That's it.
Kiara hii ona vile iko. Hii.
Yes, mambo vipi good people, how are you doing? Welcome back to this channel. This is That's Podcast. This is season 2, episode 2. Na saa hii tunawakumbusha kijana wetu alipata ka emergency, OJ Tahidi High, mkora wa Tahidi atakuwa anatujoin pale mbeleni na tutakuwa pamoja na mtazidi kufurahia mambo yake tukiwa pamoja na kikosi yote hapa. Kikosi iko ni kubwa. Yeah, tuko na mzee mzima Sam Nyoro is in the building.
That's it.
Tuko na mzee mzima Grego Grego. Shida ni jezi. Tuko na mzee mzima Kenny Kenya.
That's it.
Tuko na D
That's it.
for Daisy. Yes. Now, when we say that's it,
Weni. Na weni.
D4.
D for Daisy.
Oh, sawa.
D for D6. My good name is MC Bahati. I'm here to give you some good vibes through speeches na kujipanga na kujipenda, sio?
Speech.
Now, yangu kwanza ya leo ni speech ya Disco Matanga. Haki ya Mungu, mtu aliumba Disco Matanga, Mungu akubariki.
Amen.
Hey.
Amen.
Imesaidia sana kwanza pale Western. Imesaidia sana, mtu huwezi lala njaa. Mtu akikufa hivi unajua tu mambo ya njaa kando.
Hiyo wiki.
Hiyo wiki na si wiki sasa, saa hii hata si wiki. Greg, ni wiki kweli? Huko kwenye niliona wanakanyaga wiki kaa tatu.
Ati wiki kwani mbona uko na haraka ya kuenda na ushaenda? Eh? Kwani wewe udu?
But depend wewe ni nani?
Eh?
Depend wewe ni nani? Kama uko na kakitu, utaonga hadi wiki tatu juu chakula iko.
Man,
Lakini wenye wamesota unaweka wa haraka haraka.
kwanza ilikuwa imeshikana na time ya kuharvest.
Ah.
Maharagwe inapatikana kwa wingi.
Mahindi iko.
Eh? Tukiwa disco matanga tuko na mahindi ya kuchoma.
Unajua kwa watu wachangi pesa, wanachanga na mahindi.
Eh, kutokea na kutokea tu.
Eh?
Wewe unajua mtu akichanga gorogoro tatu anazifuata.
Hiyo ni saba hiyo siku.
Anazifuata. By the way, it's huko Western counties this nini mazishi ni kama sherehe somehow. Is very different from what people in Central do, people in other counties do. Juu for example sasa ukienda for example Kisii kwanza kama mtu amekufa anapewangwa wiki ya kwanza yote ni ya kulia, kupanga maneno. Kila siku jioni mko hapo na mnapikiwa sapa na kachai lazima kakue kabaridi.
Kachai.
Yeah. Hiyo ni wiki 1 usiku. Kachai kasapa, kachai kasapa.
Oh.
Week 1 kila siku usiku mipango zikiendelea kupangwa. Now the following week after sasa mchango imefanywa on, tuseme for example kama wako na haraka sana watafanya mchango on Mondays alafu walete mwili on Tuesday. Na kama wako na haraka kabisa watafanya mchango on Sundays, walete mwili on Tuesday
Na mazishi itakuwa lini?
na mazishi itakuwa ya Wednesday.
So huko pia nyinyi mnazika katikati ya wiki.
Inazikwa katikati ya wiki ama
Hapo kwa kuleta mwili unamaanisha?
siku mtu moyo.
Sikutolewa mo.
Ilipelekwa wapi?
Aletwe kijani.
Unajua watu wa Central ile siku umetolewa morgue ndo unazikwa.
Yes.
Huko kwetu hatuna haraka, mbona tukuzike?
Unatolewa hivi kwanza hiyo siku umekuja. Kai kai kai.
So mimi nikae nyumba ni
Ungeweza amuka, sherehe iko huko.
Sinasikianga ati anawekwa sitting.
Yeah.
Haikwangi mostly kwangi kwa sitting room.
Ati muione.
Utapata tu the main house yake hapo nje kutekwa tent, alafu hiyo nini itakaa hapo.
Bedroom yake ama
So na watu husema ilala kwa nyumba. Though kuna watu wengine niliona nikaa huwa inalala kwa nyumba.
Yes, hapo sitting room.
The coffin itawekwa kwa nyumba.
Hiyo bado iko.
we ngoja.
Yes. Na kama wewe ni bibi ya mwenye amefa, Unalala hapo kando yake.
Ya mkufu.
Hiyo ni Wakisii.
Nilisikia kuna
Hadi Luoland, Nyanza, Kisii,
nilisikia kuna zenye hata unaweza lala na yeye kwa bed. Ama nilisikia
si kwa bed.
Iko kwa bed. Unajua wakisema nalala kwa nyumba tu anafikirianga like unatolewa uwekwe nini. Hapana, atabaki tu kwa
oh.
Kwa
Uko kwa coffin.
coffin.
coffin ikiwa imefungwa.
Okay, yes, kwa coffin lakini ako kwa nyumba.
Na unajua si eti uko peke yako.
But culture yetu inakuwa different sana.
One last respect ukiwa kwako.
Discipline ushaenda.
Respect na
Mm.
Na ushaenda.
ushaenda.
That's why
Si ndio sasa respect.
Mm.
ukienda Western utapata msee akipass, unaona venye nyinyi mmesema like unaweza pass hata Monday na uzikwe Thursday.
Mm.
Like nyinyi mnatakanga ku dispose the body, life iendelee.
Mm.
Huko kwao it's a celebration of life.
Ni sherehe.
So kwao ni sherehe.
Mm.
Si kwa kwetu huko.
Mm.
Ni sherehe. So hakunanga haraka, it's unlikely like utakufa hii wiki na uzikwe hii wiki. Unless wewe ulikuwa tajiri kama Raila ukaandika will. But most of the times, okay, sometimes pia inategemea na circumstances that led to your death.
Yeah, true.
Kama wewe ulikuwa mwizi ukachomwa.
Yeah.
Though bado there's a guy alichomwa na yeye bado alizikwa after, like alikufa kama Monday this week na akazikwa next weekend. Not this weekend, next weekend, because huko hivyo most, not most, I think burial zote zenye nimeona za tuseme Waluo Wajaluo huko weekend mostly. Sijaiona burial katikati ya wiki.
Mi sijaisikia.
I experienced it wakati nilikuja.
Sasa huko zina hizo Wajaluo na watu huko Kisii wanamalizanga.
Nimekuwa na hiyo thought.
Si sasa atafanyiwa mchango tuseme Wednesday, aletwe Thursday, azikwe Friday. Sasa si wakimalizana na yeye Friday, hiyo Friday usiku bado sherehe itapigwa. Sasa itatandikwa sherehe Friday, Saturday, Sunday.
Nyinyi mko serious.
Eh,
You see,
Ai,
huko
sasa watu wataanza kurudi makwao in the evening of Sunday, Monday.
unaona pa sababu ukiwa Central huko. Hiyo jioni ushapanga nguo kwa gari. Ukishamaliza hivi kukula mkisonga.
sisi hata usipoenda mo kuonea huko uonei na tena.
Kindanga. Hautaona. Inazibu, inafungiwa ngumu.
By the way, that is what I noticed.
Ah.
But sasa nikuulize, sasa mimi nimetoka hizi sides. Okay.
Uolewe huko. Uolewe huko.
Lazima.
Eh, ukiolewa.
But again, as we are going, I think those cultures also are fading somehow.
Lazima. 'Cause yo, nilikuwa na Mkisii maisha yangu.
Utalazimishwa.
No, kuna I think
Ujikute.
But again,
kuna cultures hazifade.
Sha.
Cultures kwanza kitu kama burial rites hizo hazifade. They don't cut across. Hiyo ni most places nimeona inabaki venye ilikuwa. Vitu zingine zenye nimeanza kuona zina change ni maybe weddings because of intermarriages zimekuwa mob. So for the respect of the other culture in this culture kuna mahali hapo hivyo, but burial nimeona people stick so hard kwa hizo rites
Kuna vitu mtafanya.
Hizo cultures.
za burial. Like whatever they used to do kitambo, I think bado wanaifanya saizi most of them.
Speaking of kwenye umesema ati kama ati mnachanga money tu, kama mtaji kuchanga.
Yeah, most of them.
Mm.
Sasa kama hamtaki kuchanga,
Ni just preparations.
Ni sherehe tu.
that person, those counties wanazika either most of the time utazikwa Tuesday ama Friday. So utaitha letwa Monday ama uletwe Thursday. So kuchanga ina negotiating between this Wednesday na hiyo Sunday. Unaona?
The day before.
Kama is a nini. Lakini hiyo kuchanga pia haikuangi eti ni lazima uchange because I think they have gotten to a point they have some kind of groups yenye every family inatoa do zao, na sasa kwa hiyo harakati watakuwa wana announce nani ameleta, nani ameleta, nani hajaleta hivyo.
Ama una make pledges by lini?
Wengine wana make pledges, so they have a specific day.
Mm.
So that is what they call mchango, because that one you must be given even if you are rich how.
Talking of groups, kuna hizo groups, sijui kama hata nyinyi wazazi wenu wamewapigia kuambia like ama waliwa insist like kuna hizo groups zimeanza kuformiwa za manyumbani za burials.
Ama wanamaanisha chama ama
Watu wanachanga tu do. Si kama chama, but ni chama ya mazishi strictly.
Yeah, yes.
Most of the time unapata it's like you are preparing for a disaster yenye hujui itakuja lini.
Yenye yeah.
Exactly.
Mm.
So utapata like it's just like a contingency fund, wase wameweka tu do mahali so that tuseme if If anything happens to a member of us, so badala ya kwanza kuambia wasee wakuja wachange, si tunaenda tu pale
Any member. Does it? The money is there.
Ni kama welfare, ni
tunatoa do.
Alafu
welfare ya kiplani.
Niki welfare, eh.
Kitu kama hiyo.
unapata kuna familia ni kama imeonewa, wanakufa kila mwaka.
Awa. Hapo yenyewe mkuu kwenu hakuna.
Ati mimi sichangi tena, wale nao wanakufa kila siku.
Wengine
But again, I don't think whether you can say that.
ati kwani hizi michango zote zitakuwa za kwenda kwenu?
We ai.
By the way,
Alafu pia kuna familia, speaking of chama, kuna chama za maharusi. Kuna watu wameoana sana bana. Wewe bado hata una mtu
Eh,
Hiyo familia.
hiyo story ya by the way, chama kwanza ya mazishi hiyo ya harusi, hata afadhali ya mazishi. Unajua mazishi ni kusaidiwa ku
Eh, mazishi ndio hiyo.
inaeleweka, eh.
harusi si lazima mfanye hiyo siku, si plan tu ile siku mko na do.
Mtapata do.
Ama birthday pia unaweka group ya kuchanga birthday, I'm like yo,
Ama birthday. Kuna jamaa aliwahi tuchangisha birthday
na
mi pia yangu
hatukutoa.
ni yake.
nilikuwa nayo juzi bana.
Na ni yake.
Ai,
Lakini sasa baada ya kuchanga musi na kwa ninyi mtaspend your dough, nyinyi mtakunywa hizo mabizinga bado.
Birthday. Nini? Ni lazima ufanye birthday.
Wewe uniambie nikuje na
wewe
Wewe
mzinga bana,
si ununue mizinga.
semeni.
unatuweka kwa group, mwanaume tu mzima uko na ndevu unataka kwa group tukuchangie do ya baba.
Oh.
Na kuna budget ya keki.
Surely.
Aje kwa budget ya keki.
Mi by the like,
I think hii kitu ya kuchanga watu wamezoea watu wengine
Eh, manze
Imekuwa norm ingine.
hadi sasa ina lose meaning.
hadi
mtu akikohoa hivi mchango amefungua group.
Hadi saizi ukikaa hivi unapata umewekwa kwa mzee, amekuwa tu kwa group random. Mzee amekuwa tu kwa group random.
kama
The objective ya hiyo group, buda wewe uko na budget ya harusi ya 1 million, wewe mwenyewe umetoa 20,000. Kwani sisi tunakusaidia kwa wapi? I add up.
aiada
Mi by the way, mi nikiwahi changa kwa harusi. Serious money, wacha hizi. Serious money. Wacha hizi za huku huku.
ni kama
Do you know mtu amechanga ako na titles ya kukwambia venye anataka akiwa amefika kwa buffet?
Buda,
Mi utaniwekea nyama nikatae.
we story yako lazima tuishie jikoni.
Ah!
Nilikuwa nangoja kitu kingine
Unaniwekea pilau haina nyama na nilichanga.
mm.
Wewe unajua nilichanga, wewe huyu jamaa anapika hapo kwa buffet na kosana na yeye vibaya sana.
Umeona hapa manjahe.
Ni manja yeye ananijazia hivi vitu zinaniangalia hivi.
Alafu
So unataka kusema aje? Ukichangia mtu aoane pia bibi yake anafaa kupea mechi.
Bibi yake hata sometimes
Wewe topic hizo topic huyu jamaa anapenda.
unajua na niwaulize by the way, umeweka mtu mimba, umeiangalia mwezi wa kwanza, wa pili, wa nane, alafu unatuweka group ya baby shower. Kwani hiyo mimba si uliweka na ni 9 months, ungejipanga by group.
Hii kitu ulikuwa na watu ni tabia ameshikwa na emergency anahitaji pesa.
Sasa emergency gani na
Bibi ameenda kuzaa. Je, kipata mtu kwambia.
Sasa by the way, Kenny anauliza swali fiti sana.
Nani anafaa viboko?
Emergency gani na ilikupatia 9 months hivi ujipange?
kuna time
Alikuwa na emergency 9 months.
Uko unadhani Yesu ni fala? Mungu ni fala sana.
Eka miezi 9.
Angeweka miezi 2 ndio ukuu ulikuwa na ka emergency sasa ukatumia hiyo do. Hapana. Hapana.
Kitu kama baby shower ukiunda, okay, mi sinanga issue na anything msee ataunda. You invite us, if tuko na gifts ya kukupea tutakupea.
Gift bas.
But this nonsense ya everything, kila
Ya kuchangia.
Ya kuchangia.
kitu ndogo unatuweka kwa group. Mwanaume mzima tu sasa hata mimi Nyoro ameniadd kwa group ya baby shower. Ni yeye anafanyiwa baby shower.
Na usipochanga jamaa kuongeleshi kutoka hapo.
Ni kama ndio tuweka mimba na.
We ni cut off tu basi. Acha mtoto wako akuje atanyeshewa kwa mvua, hiyo ni baby shower pia.
Hata mimi
But pia kuna hizi chama, lakini sasa hizi mostly zina affect wazazi. Ile za kuna mtu rafiki yangu na akifikia utajua alipewa.
Chama ya merry-go-round.
Merry-go-round.
Mama yangu anakuwa kwa chama sidhani kama ashaipewa.
Lakini zikitolewa unasikia na kuitisha niweke 3K naitisha mahali chama.
We!
Ati
Ai ai ai.
nijazie punch ya chama.
We!
ama mtu fulani akifikiwa anatoroka na pesa atolei wengine.
Ama mwingine akishapewa hivi hata irudi hiyo chama.
Wacha nikuulize, unapewa uko namba mbao. Ndio umeshika yako hivi mara yako ya kwanza.
Na next month unaitisha dhao moja tena.
Next person unaitisha thao moja. Na umekuwa ukitolea hao watu wote, umeshatoa mbao na ndio umeshikishwa hiyo siku. Utabaki hapo?
Okay, mimi niulize swali, is chama ni investment?
Hakuna.
Zi.
Ni msee tu, unaona ule mtu anayekanga do? Huyo sasa ndio mnakuanga mmeinvest,
Ka savings.
Mimi nasema sasa hizi kuna money markets bana.
mmemuinvestia. Yeah.
Chama ni kama unahitaji 20K na huwezi ipata once, so unaingia hapo ndio upate hiyo pesa at once
At once.
Utaipata lini?
But
after time fulani.
A period.
hii 20K, let's say hata wacha tuongee tu practically. Hata you are dumb.
20K, okay, tarehe yako itakuja tarehe 20 Disemba, si ndio? 20K yako. Hii 20K umekuwa ukiweka kwa chama tangu Januari. Sasa si basi ungejiwekea hiyo pesa kwa bank wewe
Tangu Januari.
Kwa account.
mwenyewe.
Hiyo dhao.
Sasa
Enda ama enda eka hiyo pesa place kama MMF, by the time December inafika,
Ikishika hiyo siku wewe ujitolee tu.
Uko na interest.
hautoi 20K, unatoa 24K. Uko na
Si kila mtu ako na hiyo discipline. Kuna mtu
Eh, hapa inayo ni kweli.
but okay, si kila mtu ako na hiyo discipline, but mi pia sidhani kama niko na discipline ya kwenda kutrust mzee mwingine na do yangu.
kuna
By the way,
Na ujue
Yaani tu ikule basi.
Huyu jamaa akipata emergency, alafu aseme nilitumia do yako
si wanatumianga.
sina
Ama azime.
Hai.
hujasikia mama kwambia wanalipa chama, jamaa alikulanga na lakini wamekataa kulipa.
Eh.
Sasa
Inabidi mgawanishwe nyinyi wote hiyo pesa ya juu.
na mwenye ako na hiyo dola alafu azime.
Mnagawanishiwa hiyo. Haya.
Eh.
Well,
Mwanze kutafuta kitabu.
Siku hizi inakuwa na nini? Na insurance. Mkiweka do lazima mpewe insurance. Ukikufa.
Alafu hiyo kama ni till iko na admin wawili wenye wanaweza withdraw.
Admin.
Ni kama tu kusema tunasema kuna kwa na majirani watiaji.
Na vile una trust watu wawili.
Kuna
Ama wana
before niambie mama ya jirani, kuna chama ilikuwa inaitwa Kenya Women Finance.
hiyo tusianze leo.
uko na sabuni hapa hivi kwani? Hey, leta maji na sabuni.
Jana ametaja wazazi nikakumbuka kitu, haki ya Mungu nasikia nasikia
But hiyo kitu nilikuwa naongea na bibi yangu, to be specific, jana. Kama si jana ni juzi. Jana kuna documentary tulikuwa na watch, tuseme tu vlog. Alafu hao wasee walikuwa ushago huko hivyo, na hiyo ushago kwa hiyo video yao wakacapture hiyo banner ya KWFT. And I asked myself one thing, mbona siku hizi hiyo KWFT haiko in big towns?
Kwani bado hii hukuwa?
Iko.
Ndiko mashinani.
Iko.
Ala.
Why?
Kwa mama wanaona moto huko.
Because unaona huku tao, when you come to think of it, huku tao most of us hatujajenga manyumba zetu, tumerent.
Yeah.
Tukienda kuchukua loan yao wasee na to default, unless wakuja waanze kusanya vitu moja mbili kwa nyumba yako waende wauze. Ushago uko na shamba.
Kuna ng'ombe.
Hiyo ni asset ingine mzuri kwao.
kuna ng'ombe.
Unaona, wanaangalia vitu zenye. Sasa alafu second thing, tao huku hivyo sasa wamechanuka.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
Mama yako anaweza enda apewe do na yeye hajui kusoma hizi terms vizuri. So tuseme amepewa 100K, si ndio?
Atapitia tu.
Aambiwe by the end of this month wewe unafaa kulipa 120K, si ndio?
Mm.
But sasa mwezi iishe na hana hiyo 120K.
Hajalipa.
Hakuambiwa every individual month yenye itapita kama hujalipa hii loan, pesa itakuwa inaongezeka 20K juu, 20K juu, 20K juu. Yeye hajui, yeye anasema tu, ah, najua tu mtoto wangu sijui atatuma pesa kutoka Qatar by mwezi wa 6 nitakuwa na 120 nilipe ama jamaa. By the time unaenda kulipa ama jamaa, buda wanakuitisha tumbao.
Hiyo ni ukweli.
Unacheki? Sasa wao wanakuja kufanya nini? Shamba yako hapa hivi.
Exactly.
Shamba yako yenye wewe ungeuza 1 million wanakuja kuuza 300.
Exactly.
Wanauza tu pesa yao wenye wanahitaji.
Ng'ombe yako ile ya maziwa ile sasa yenye wewe ungekuwa umeiuza 500K. Wao wanakuja wanauza tumbao, bora wapate pesa yao.
Bora tutoe pesa yako.
Sasa si heri uuze tu alafu walipe.
So
Kwa nadhani unapewa ati time ya kufikiria. Hiyo siku ikifika amekujaga hapo.
Si hiyo siku
auctioneer akikuja, auctioneer na dealing na wewe yeye ni kaa robot.
hakupatiangi nini? Eh. Na wakati mko na
Hakuna kufikiria.
Sasa mi nitaona watakuja kesho niuze leo
hawa wanawakatia mwingie.
Kwani wanakwambianga wanakuja?
hiyo.
Wanakuambia wanakuja.
Ala.
Si ni kama tu gari ukichelewa kulipa siku fulani, unakutana nayo gari imewekwa taka imechukuliwa. Hata kama umefikisha na 2 hours.
Hata ukiwa naye hapo, ukiwa nayo petrol station hivi wanaichukua.
Eh.
Mimi niko na rafiki yangu walichukua ikiwa inawekwa mafuta.
Watakuja anywhere. Na it makes sense, it makes a lot of sense kwa nini iko ushago. Kwa nini wamefocus na market ya ushago sana than market ya town.
Si ndio? Lack of knowledge.
Nani anasomaga hizo vitu?
Na hiyo vlog imerekodiwa kitambo ama ni sahi?
Mama yako ashaekelea signature.
Ati?
Eh, akishaweka
Hiyo vlog ni ya kitambo ama ni imeshutiwa like, unajua inaweza kuwa ilishutiwa 2010.
Hiyo vlog yenye nimewatch. Nope. Ni vlog haijamaliza one year. It's less than 6 months actually.
Lakini unajua
Wa?
Hawa sasa wameanza kuvlog the other day tu.
saa either way sasa ati mambo na vlog ni kitu ina happen practically.
Iko kwa ground.
ni kitu ina happen.
Hiyo KWFT iko kwa ground.
That thing. Na unajua kitu nilikuja nika notice after somebody who was given money and things went south. Kitu nilikuja nika notice gava wanajuanga hii story in some way.
Of course.
Juu say everybody who was conned from that cocoon wamejaribu kuwapeleka everywhere possible. Ko kuna gonga mwamba hivi.
Ah, but unajua KWFT ndio wapate license wameregister na gava.
Kunagonga mwamba. Exactly.
Unaona? It's just like si ni kama tu bank tu. Sasa si ni wewe ufungue tu biashara yako hivyo sasa.
Hizo terms yenye utaelewana na buyer, seller,
So are we safe with these circles and these banks, these whatever? Si heri mtu aekange
chini ya mata.
Kale kako uligonga asubuhi na umeweka jioni.
250 million yake kijani. Unaweka hivi jioni unaanza kutingisha. Na ni wewe uliweka.
Unakasikizia kwanza.
Nasikia kameanza kuwa kazito.
Na ni wewe uliweka. Na unajua uliweka chuani mbele nyuma. Na unatingisha.
But in that case, kuna hizi kampuni za kuuza mashamba. Kuna ile yenye ilikuwa imeconwa say
Ilikuwa inaitwa Gakuyo.
Gakuyo.
Gakuyo. What happened to that story? 'Cause
Ai, mtaishi
Hakuna,
It cannot go anywhere.
kwenda kotini.
si ni kama hawa wasee wa Dubai pia, Qatar na huku.
washinda
Unapeleka 300.
Kuna wakale walikuwa wameambiwa wanapelekwa wapi?
lakini
Ile yenye
oh,
Wakauza mavitu.
Alikuwa Marakwet.
nakumbuka ile yenye alikuwa
walikuwa wanaenda kusoma Australia ama?
Eh.
na alikuwa na waliosha
Walioshwa na senator.
Hata wa Eldoret walioshwa na gavana ule mwenye sasa ni senator.
senator.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Na wakati walikuwa wanafaili hizo vitu hakuna mtu alikuwa anajua.
Hapo hatuambia.
Alikuwa anatuambia
Si ni chini ya maji, msijue wengi mpeleke pesa.
Wewe peke yao.
Nani anakujanga kukwambia ati nimeapply kitu fulani? Si unakujanga tu unasikia shit. Ni nini mzae? Fuck. Na waliniwarn.
Lakini ingeenda through.
Ikienda through hakuna mzee atakuja kukwambia. Lakini sasa ikibounce the other way.
Acha niambie hawa watu wa Marakwet walilia kwa screens. Daily.
Mbaya.
Kwa mwingine alisema aliuza ng'ombe sijui kaa ni mbili.
Si unajua sasa walitarget kwanza watu wako na resources. Mzee ako na shamba, ako na mang'ombe. Jamaa anaenda anauza tractor yake. Unaonaga tractor ikilima kwa jirani na uiuza. Ukaoshwa hiyo pesa.
Na mtoto uko naye tu hapo kwa nyumba.
Lakini
Kajamaa kaligraduate kakuwa hapo tu.
mbona utoe kama 5 so upelekwe Qatar kufanya kazi? Hiyo si unaweza invest hapa na ama?
Keni, si mmekalishwa chini kwanza mkaelezewa. Kila mwezi utakuwa unakula mita. Yeah? Na ukiongeza overtime, kijana anaambia uko na nguvu ya overtime, hiyo ndio nataka sana.
Kwanza unasikia ni 4 hours.
Unasikia ni 4 hours una chizi.
Unaonga 8.
Unasema mimi naweza piga 8.
Unapiga hesabu venye umekaa nyumbani, madhako anakuangalianga hivi anaona tu mo.
Analisha ng'ombe na ako na ng'ombe ingine.
Ah, anasema wacha nitoe hii ng'ombe nipeleke hii ng'ombe Qatar.
Ya majirani wenyu wenye mnasema ni watiaji.
Wewe uliona mtu wa kwetu wakilia hapo, walilia solo mpaka wakatoa bubbles.
Na bado watu hao watu wa Qatar kitu naona wanafanyanga kubwa sana huku ni kujenga tu nyumba.
That's the most they can do.
Lakini akiwa angekuwa amejenga.
Kirudi. Eh? Anasema wanajenga, most of them don't do beyond
Angekuwa kwa
Kujenga.
kujenga.
Na wanarudingi wanaparara. Hey.
bura ukora ubaya.
Buda, uko na mansion ya 5 bedroom
Na ubaya, buda. Unalala njaa hapo ndani.
lakini una shit.
Unaangalia macho nini? Hata wewe unajiambia mimi sijaiona mjinga kama mimi.
Unasikia ung'oe mabati.
Unasikia kujiambia sijui niuze room mbili.
Fanye BNB.
Urentishe
Sijui niuze room.
By the way, hiyo shit inakuanga imerogwa ama kunaendanga aje?
Because most of them
Because it's uniform.
beyond kujengea wazazi.
na kwako from there
Na hata hiyo mjengo. Na sasa kuna part ingine, na hiyo mjengo si lazima iishe. Kuna mahali inafikanga.
kuna wamalizangi.
Si inakuja
Kuna two rooms.
Kama ni contract ya 2 years, kama utakuwa umemaliza kujenga, si unakuja ukuja uanze kuwekea mabati kukando kando.
unarudi. Zi, inabidi urudi tena.
By the way,
Unarudi 2 years.
Na hiyo possibility ya kurudi tena inakuanga kweli?
ina depend kwa ulikuwa unafanya kazi.
Oh. We, majirani wetu huko walitusumbua sana.
Lakini hapana. Wanaumia.
Mimi naenda Qatar. Qatar wakirudi.
But
Mongelea majirani nikakumbuka Asha iko na jirani mtiaji.
kwa plot.
Majirani husumbua tu. Yaani wao wanakuanga tu, wao ndio huleta chaos.
Wala kuambia upunguze volume ukiwa na wageni.
Nikiwa first year penye niliishi kwa kisingle room. Hii room next. Kuna mzee alikuwa anaishi na bibi yake na watoi wawili. Huyu jamaa sasa si buda mtu hujikuna ajipata.
Hiyo single room.
Nyoro unacheka akisema single.
Na familia yani.
Wewe umesikia watoto wangapi?
Toi wawili.
Sasa huyu mzae alikuwa anaamkanga kitu kama 5 5:30 hapo hivyo. Maybe kuprepare watu hiyo waende shule, yeye aende job, bibi yake pia aingie job. Jamaa akiamka 5:30 asubuhi, jamaa amekuwekea DJ Afro.
Bas.
Oh, makosha. Muda usingizi ndio inaanza kushika vizuri. Alafu hiyo siku kwanza unajua sina class ya asubuhi. Sasa unataka kujiekelea vizuri.
Unasikia DJ Afro, oh, moja kwa moja mpaka.
Anakupeleka Thailand ukiwa hapo.
So this day mimi nikaenda nikanokia huyu jamaa. Ni aje buda? Kidogo wazee, asubuhi venye unachezanga ngoma ama ukiweka mamovie zako buda bana. Si wengine unajua wengine tunalala na hii nyumba ni mabati, hakuna ceiling, inapita, sauti inapita tu. Sasa punguza volume kiasi. Kanijibu na accent ya huko. Kaniambia nyumba ni yake na asubuhi kila mtu anafaa kuamka aende kazi. Nikamuuliza kwani buda wewe ndo alarm ya plot hapa? Akaniambia nisimsumbue. And I said well and good. Mimi nikarudi kwangu. Sasa nikaanza kutafuta, nikaanza kufikiria nitafanya aje huyu jamaa aache utiaji. Kakumbuka huyu jamaa ulala saa 3 kwa yeye huko amelala. Unajua wasa wako na familia lazima walale mapema juu pia anaenda job. Saa 3 saa 4 hapo yeye anakuanga amelala. Sasa mimi saa 5 hapo sasa ndo naekanga ufa juu. Nasikia wewe ushaika ile ufa unasikia hadi black
Hadi mabati inaguruma.
Hiyo. Hiyo.
Kuna mahali TikTok niliona jamaa fulani alikuwa anaenda anahaya muziki.
Anaplay kwa nyumba.
Alafu anafungulia madirisha.
Anaweka kwa ploti hapo nje.
Adiri?
Anaweka balcony.
Na anajilokia.
Analock.
Lakini heri hao wa ngoma kuliko wenye wanajua kukileta demu. Hawa wanajua ati umekuja na kitu inakaa venye inataka. Unaitoa mapema.
Ile siku umeleta N'Golo Kante kwa plot. Ndio jirani anaosha vyombo hivi saa 5 ya usiku.
Unapita hapo unasikia aya, huyu ni mgani na yeye?
Ile siku umepiga signing yako safi ya Messi. Wajirani hawakwangi. Hadi unaenda kumnokia ski.
Namwambia unaweza nisaidia na kifungu ya gate.
Unaona amekupitishia kwa mlango hapa hivi.
Unamwambia hebu toka kidogo ile hanga inafanya.
Buda usijaribu hiyo mchezo siku hizi. Ati hiyo iko sawa hata imetengenezwa leo. Wewe hebu pita hapo na N'Golo Kante. Haki ya Mungu.
Hao N'Golo Kante.
Hata caretaker.
Saa 4 usiku caretaker unaosha viatu. Ya nini?
Hao N'Golo Kante unapatanga kuna wamama fulani kwa ploti. Haezi weka credo. Yaani haezi ona credo. Lakini mimba ya siku moja. Siku moja hivi.
Huyu ako na mimba.
Huyu.
Huyu.
By the way wanajuaga aje?
Sijui.
Kuna wanusianga.
Mtu hata credo haezi jua.
Buda kuna mafundi huku nje.
Wamama mna oh. Madem mnaonanga aje? Mnajuanga aje by the way?
Si unajua kila mtu ameivia profession yake.
Tuelezee.
Sasa buda kama profession yako ni udaku pia.
Unatembea hapa unasema mama yako amekwambia uko na mimba.
Uko na mimba.
You have to master the art.
Sasa hizo umetoka mechi jana.
Na kwangi amehata.
Na umetoka mechi jana.
Na ukisikia wakikwambia
Akajamaliza kuswim.
Ara akajafika.
Na kuna wale wanakuja kurealize wamekosa mimba after miezi 2.
Akajafika bado.
Shanga na boy, mbona nisiko normal.
Yeah.
Lakini mama plot. Yaani ile yenye unakuwa kuna ile nguo yenye unavaanga unapatana na kila mtu.
Na mtu.
Bas, Kuna DJ fulani rafiki yangu najua.
Bas.
Talk to me directly.
Niaje?
Si Kenny.
Ah, si mimi.
Hata Kenny anamjua huyo rafiki yetu. Sasa alikuwa anaenda kila klabu akicheza huko, tukiona ameupdate kwa nini zake, ile t-shirt alikuja nayo mahali tulikuwa.
Na bado wako nayo.
Ukipata mtu amevaa hiyo t-shirt unaweza fikiria amemuibia.
Walai tena.
Alafu kuna watu unavaanga nguo fulani ndo unapata kuna mtu nilisema nakuwa na nguo zingine za
Ati I can explain.
Ai,
Sio hii peke yake.
Si si.
sio hii tu.
Ile siku umeng'ara hawakuoni.
Hiyo.
Ile siku umeng'ara upatane na mtu mpaka unatamani kesho yake uende uvae tena hiyo shit.
Ama upitie kwa mwambie kuja.
Noma sana. Noma is bad. Now, thank you very much watu wetu wa That's It Podcast. We have told you our man OJ will be on our next episode with us. And we thank you so much for the support, subscription, comments, na pale kwenye kulike. We see each other again. Adios, muchachos. May God bless you.